Makanisa ya Kipentekosti, mchungaji ndio unapata wito, na unapopata wito unaenda kuanzisha kanisa, unatafuta watu wewe, tofauti na makanisa ya Kiprotestanti, Moravian, Lutheran, sijui Roman, unapelekwa mahali ambako tayari kuna watu, unawarithi watu, sawa. Lakini makanisa ya Kipentekosti, mchungaji unapambana, unanunua eneo kwa hela yako. Basi bwana mchungaji ana fight, akafight, akanunua kiwanja. Hicho kiwanja akaa anakaa hapo hapo, lakini wakati huo huo kanisa likaanzia pale pale. Kwa wanajenga kanisa, viongozi wakiwaangalia, yani viongozi wanakuangalia unapopambana, wanakuacha. Baadaye ukikamilisha ujenzi, unajenga kanisa lako pale kwa nguvu ya watu Mungu aliyokupa, unaamua kujenga jengo pale. Lile jengo baadaye linasimama, linakuwa ni kanisa, labda ni TAG au EAGT na makanisa mengine. Viongozi wanakuangalia, unaendelea kumtumikia Mungu pale, unachunga pale, unazalia watoto pale, uko na mke wako pale. Inafika mahali mchungaji anapata changamoto ya kuumwa, anakuja kufariki. Akifariki tu, viongozi wanaendesha pale ule msiba. Baada ya muda wanaanza kuyatafuta makaratasi na wanakichukua lile eneo, wanasema watoto, tafuteni mahali kwa kwenda, kwa sababu baba yenu alishatoa hiki kiwanja kwa kanisa. Wanawaambia watoto wa marehemu, sasa mtafute kwa kuishi, kwa sababu hiki kiwanja kilitolewa na baba yenu. Okay, inaweza kaa kweli alianguka saini kwamba ninatoa, alichangamka, alifurahia, alibarikiwa na vitu fulani. Mnawaondoaje wa watoto hapo? Mnamuondoaje mama mjane pale kwenye kile kiwanja? Kesi ziko mahakamani nyingi sana. Yaani mama mjane anapambana na dini na dhehebu linataka kile kiwanja. Watoto hawajajenga. Unakuta watoto wanadai basi tupeni hata kahela ka kiwanja tukajengee mahali pengine. Kanisa litaki, hapana, kilitolewa sadaka hiki. Ngoja kwanza, hebu tutumie utu kama kanisa la Bwana. Kwa nini mioyo iko kwenye fedha, iko kwenye mali, badala ya mioyo kuwa kwenye utu? Hawa ni watoto wa baba yao au mama yao alikuwa pasta. Alivuja jasho, alipigana, alimtumikia Mungu. Kwa nini hawa watoto wanyanyaswe, watoto waliokuwa, badala ya kufurahia matunda ya baba yao aliyemtumikia Mungu? Mimi nilifikiri utu ni kuwaita hii familia. Jamani, ukweli mnajua kwamba baba yenu alishatoa hiki kiwanja kwa kanisa, na ninyi tumeona kwa kweli, na sisi kama watumishi wa Mungu tuna sadaka kwa ajili yenu, kwa ajili ya baba yenu ambaye alimtumikia Mungu. Tumeandaa hii sadaka labda ni milioni 20. Tumeandaa hii sadaka ni ya kumshukuru Mungu. Katika hii sadaka mnaweza mkaangalia sasa, mnaweza mkasimamisha kanyumba ka familia, mkanunua uwanja hata Bagamoyo, ili hapa sasa pabaki kuwa ni eneo la kanisa. Pia watoto si watamshangilia Mungu sana, watamtukuza Mungu wa baba yao aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu, kuliko hivi mnavyofanya. Yaani mnawaondoa mikono mitupu. Kwa mujibu wa katiba alishakabidhi kwa kanisa, hii ni sadaka, ondokeni mkatafute mahali kwingine kwa kuishi. Kweli yako wapi matendo ya huruma? Kuko wapi kufadhiliana ambako Paulo alisema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Ziko wapi fadhili? Uko wapi utu? Kwa nini huyu mama mjane huyu akiwa na watoto wake waondolewe kana kwamba hawakushiriki chochote katika ujenzi wa ufalme wa Mungu Alipokuwepo mume wake, alipokuwepo baba kabla hajafariki. Kwa nini asiheshimiwe huyu mama mwanamke mjane huyu? Asiheshimiwe katikati ya kanisa? Kwa nini usitambuliwe mchango mkubwa walioufanya yeye na mume wake? Hebu turudi katika msingi wa huruma. Mungu anaangalia sana haya mambo yanayotokea ndani ya kanisa. Na hebu ifike mahali tusije tukaonekana tumemtumikia Mungu bure. Viongozi wa makanisa, tutoe mioyo yetu kwenye mali. Simamieni rasilimali za kanisa, lakini sio kumuonea mtu. Hukumuni vyema, msimuonee mjane, msionee yatima. Kanisa linatakiwa liwe kimbilio, sio watoto wa wachungaji waliofariki wanabaki na manunguniko. Mchungaji wao, baba yao aliyefariki, watoto wao wanabaki na manunguniko. Yaani walichotufanyia wa viongozi, wanaanza hata kutukana wengine. Wengine wanaamua, wanasema bora kuwa mpagani kuliko kuwa mtu wa kanisa hili. Na watu wa nje wanaona yote haya, wanaona kanisa limesimama mahakamani kugombana na watoto waliyekuwa mchungaji wa kanisa. Wanajifunza nini hao walio nje hao? Wanajifunza matunda gani mlionayo kwenye kanisa? Ifike mahali hizi kesi zingine, hebu tutumie utu. Viongozi, baba mchungaji alitoa kiwanja kwa kanisa na anakufa. Baadaye mnakuja kugundua hamna chochote alichowekeza, kwamba labda ni kiwanja kiko mahali isipokuwa uwanja huo tu. Hebu na ninyi toeni hiyo sadaka iwe kwa ajili ya familia. Sio mnaondoa watu kwenye kiwanja eti mlijenga eneo la kanisa na alitoa eneo lote hili. Hapana, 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 kwa jina la Bwana.
Karibu Kuhani TV. Inuka Ule Ministry. Subscribe, share, like, comment.